Ni wakati mwingine tena mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Bright View, na leo nimekuandalia kitu kizuri sana. Ni pale ambapo baadhi ya wanawake wanashindwa kujua wakae mkao gani na ni staili gani amweke mwanaume kipindi cha kumnyonya uume ama uboo. Kama nilivyosema katika kipindi kilichopita, kuwa leo tutaangalia staili mbalimbali za kumweka mwanaume kipindi cha kunyonya uume ili usiweze kutapika ama kuhisi kichefuchefu, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume wanakutana na wanawake wakinyonya uume tu, sometimes wanatapika ama huwa hayuko willing kufanya hicho kitendo. Hivyo basi, wewe mwanamke mwenzangu, inakupasa ujifunze staili mbalimbali za kukaa ama za kumweka mmeo kipindi cha kumnyonya uume ama uboo wake. Lakini pia jamani, kitendo cha kunyonya uume hakina madhara yoyote yale, ila kikubwa na cha msingi kabla ya kufanya hivyo, usafishe uume wa mmeo ama wa mpenzi wako, kama vile kumnyoa mavuzi ili kuepuka kuondoka na bakteria wachafu. Lakini pia jamani, wanawake wenzangu, kitendo cha kunyonya uume ni kizuri na kitamu sana sana. Mimi ni mmojawapo ambaye nimejaribu na nimewahi kufanya hichi kitendo jamani, ni kizuri na kitamu na kina raha yake. Sasa basi, natumaini baada ya mafunzo haya utakuwa wa kwanza kwenda kufanya majaribio na mmeo ama na mpenzi wako, na nina imani kwamba utaenjoy na utapata raha na utakuja kunipa matokeo mazuri sana sana. Okay, tuendelee na somo letu la staili mbalimbali za kumweka mwanaume kipindi cha kumnyonya uume. Staili ya kwanza, kumweka mwanaume staili ya kifo cha mende. Sasa basi, staili hii inampa mwanamke stamina ya kunyonya vizuri uume na kuto kuchoka kabisa. Swali, je, katika hii staili wewe mwanamke utaweza kunyonya sehemu gani na gani ya uume? Uume una sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza, kichwa cha uume, kiwiliwili pamoja na shina la uume. Kwa hiyo, katika hii staili na kushauri wewe mwanamke uweze kunyonya katika sehemu ya kichwa, na unaweza kukaa ama kulala ubavu ama kuinamia ule uume. Lakini pia unaweza kutumia ulimi ama lips kulambalamba uume ama kichwa cha uume kwa kuzunguka zunguka. Okay, staili ya pili, hakikisha umemweka mwanaume staili ya chuma mboga. Hapa sasa huwaga kunakuwa na kasheshe kidogo, kwa sababu unaweza kukutana na mwanaume ambaye hataweza kukuelewa kwa sababu utakuwa umemweka staili ambayo anastahili kukaa mwanamke. Kwa hiyo unapaswa umwelekeze mwanaume, na wewe mwanaume unatakiwa umuelewe mwanamke anataka nini ili aweze kuridhika na wewe pia ukaridhika. Kwa hiyo hapa mwanamke anaweza kunyonya sehemu ya korodani, lakini pia anaweza kupitisha ulimi wake kwenye mstari ambao huwaga una ladha na utamu kwa upande wa wanaume. Lakini pia anaweza akanyonya sehemu ya shina ya uume. Na sasa pia mwanamke anaweza kuchezea sehemu tatu ama mbili katika staili hii ya chuma mboga. Sehemu ya kwanza anaweza kunyonya korodani, pia anaweza kuchezea makalio kwa kuyaminyaminya kwa mtindo wa massage. Kwa hiyo hii ndio staili ya pili, staili ya chuma mboga. Okay, tuendelee. Staili ya tatu ni hii, ni staili ya fundi gereji. Jamani, hii staili huwa inakuwa na hisia zake pamoja na raha na utamu usio kifani. Mfano wa staili hii ni pale ambapo umepeleka gari lako gereji, na lile gari huwa ndo linakuwa mfano wa mwanaume, na yule fundi anayeingia chini ya uvungu pale ndo anakuwa mwanamke. Kwa hiyo hapa mwanamke ana uwezo wa kunyonya sehemu kama mbili hivi, sehemu ya kichwa na pia anaweza kunyonya kiwiliwili cha uume. Lakini pia Hapa anaweza pata kitu kingine au vitu vingine ambavyo vinaleta raha na utamu zaidi. Anaweza kunyonya korodani, lakini pia anaweza kunyonya kwa mtindo wa kumung'unya mung'unya kama anavyomung'unya pipi. Sasa hapa hakikisha unatumia vitu viwili kunyonya uume, utumie ulimi pamoja na lips. Usitumie meno, hakikisha meno yako yako ndani ya lips. Kwa hiyo hapa anaweza kutumia ulimi pamoja na lips kuchezea na kunyonya ama kulambalamba uume wa mmeo ama wa mpenzi wake. Kwa hiyo kupitia hii natumaini utapata raha na mmeo atapata raha, wote kwa pamoja mtaenjoy sana sana. Okay, twende katika staili ya nne. Staili ya nne ni staili ya mbuzi kagoma kwenda. Hapa unaweza pitisha ama kuchezea sehemu ya kichwa cha uume kama mtu anavyokuwa anakamua mbuzi ama anakamua ndama maziwa. Kwa hiyo hapo yule ndama ndo anakuwa mwanaume, alafu wewe unayekamua maziwa katika mbuzi ndo unakuwa mwanamke. Kwa hiyo hapo unaweza ukanyonya sehemu kama mbili ama tatu. Unaweza ukanyonya kichwa cha uume, lakini pia unaweza ukanyonya kiwiliwili cha uume. Kwa utanyonya kama unafyonza embe ama unafyonza kitu chenye sukari kama vile pipi, pipi bonge. Kwa hiyo ndio staili ya nne, ni staili ya mbuzi kagoma kwenda. Jamani, kuna raha yake na utamu. Ukitoka hapa nenda kajaribu, utaenjoy sana. Okay, tuendelee staili ya tano. Staili ya tano ni pale unamchukua mwanaume ama unamuweka mwanaume mwishoni mwa kitanda ama mwishoni mwa kiti. Ukishamweka mwishoni mwa kitanda au mwishoni mwa kiti, mtanue miguu. Ukishamtanua miguu, sasa hapa unaweza ukafanya vitu vitatu ama viwili. Kitu cha kwanza, unaweza pitisha ulimi katika sehemu ya kitovu cha mwanaume. Sehemu ya pili, unaweza kuchezea sehemu ya kiuno kwa kutumia ulimi wako ama mikono yako. Lakini pia unaweza kupitisha ulimi wako katika pacha za mapaja kabla ya kufika katika mashine yenyewe ama katika uume wenyewe. Kwa hizo ndo sehemu tatu unaweza ukazichezea katika staili hii. Ukachezea sehemu ya kiuno, ukaja ukachezea sehemu ya kitovu, lakini pia ukachezea pacha za mapaja. Ukitoka katika pacha za mapaja ndo unaingia katika mashine yenyewe ama katika uboo wenyewe. Kwa hiyo hizo ndizo staili tano za kukaa kipindi cha kumnyonya mwanaume wako au mpenzi wako uboo wake, ili usiweze kujitapisha ama ukapata kichefuchefu. Lakini pia kuna sababu mbalimbali baadhi ya wanawake wakianza kunyonya tu uume huwa wanatapika. Sababu ya kwanza, hawajui jinsi ya kunyonya uume, lakini pia hawajui staili za kunyonya uume. Sababu ya tatu, hawapendi kunyonya uume. Kwa hizo ndizo baadhi ya sababu ambazo mwanamke akinyonya tu uume wa mwanaume anaweza akatapika. Kwa hiyo labda hajui jinsi ya kunyonya, hajui staili ama hapendi kunyonya uume. Kwa hiyo unaweza ukajifunza staili mbalimbali kupitia chaneli yetu pendwa ya Bright View, ukajua jinsi gani ya kunyonya uume wa mwanaume, yeye akapata raha na mkapeana raha, mkaenjoy zaidi na zaidi jamani. Kwa hiyo kama hujawahi kufanya hichi kitendo, kajaribu leo, natumaini utaenjoy sana uwe pamoja na mwenza wako. Okay. Basi niseme I hope utakuwa umeenjoy na somo letu na umepata mafunzo mazuri yenye maadili na yenye kuelimisha pia. Karibu sana katika channel yetu pendwa ya Bright View, nawapenda sana sana. Lakini pia usisahau kusubscribe katika channel yetu pendwa ya Bright View, kulike na kushare pia kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri vyenye mafunzo mazuri sana sana. Nawapenda na karibuni tena katika channel yetu pendwa ya Bright View. Tutaendelea kuweka video nzuri na zenye Mafunzo mazuri sana sana, hivyo usikae mbali na channel yetu pendwa ya Bright View. Nawapenda, bye bye.